Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo na wasabahi. Karibu ni wapashe yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lenu tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutuneemeshea, tumepatana hewani na tuna alonga. William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, ameweza kujipata kwenye shida baada ya mashirika matatu kutoka rubaa za kimataifa kumuonya dhidi ya kufukuza watu kutoka Mau Forest. Mau Forest ambayo ameweza kuuza hekari 60 kuelekea Netherlands. Na nielewe mtazamaji wangu, na hii leo sasa mashirika hayo yameweza kujitokeza yakimuonya na kumnyoshea kidole cha lawama. Mbona anawafukuza jamii ya Ogiek kutoka upande wa Mau Forest, kipindi ambapo jamii hile ilishakuwa confirmed na wakapewa licenses ambazo zinaonyesha kwamba wale watu wanahesabika kwamba wao upande wa Mau Forest kule ndipo makazi yao yalipo. Na nielewa, karibu niweze kukumegea mingi tena zaidi jinsi ambavyo mashirika haya matatu kutoka rubaa za kimataifa yameweza kumuonya Bwana Ruto, na tuweza kuona ni njia gani sawa. Na kuchukua fursa hii kukukaribisha na kukurudishia ni asante mtazamaji wetu, kwa sababu mmekuwa mkitupea sapoti na hiyo sapoti hatuwezi tukaichukua for granted. Asante tena zaidi, kwa sababu kuanzia tulipokuwa 1 subscriber mpaka sasa hivi tunaelekea 45. Nyinyi ni watu wa maana, pamoja na wale ambao ni wageni ambao mmeweza kujiunga nasi kwa mara ya kwanza kabisa, jihisi kwamba mko nyumbani. Cha pili, chukua sekunde yako moja mbili uweze kupiga subscription, alafu ubonyeze kengele, yani turn on notification bell. Kipindi ambapo unatusemeza, ni matumaini yangu kwamba utatuambia maeneo ambayo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya tuambie taifa ambalo ulipo. Tafadhali ningekuomba uweze kushare kanda hii moja mbili tatu hivi kuelekea kwa group moja mbili tatu hivi, ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu, tuendelee kugrow kama familia ya Kenyan Media. Sikiliza mtazamaji wangu, Kenya called out by three global organization over Mau Forest eviction. Yaani mashirika matatu ya kigeni ya kirubaa za kimataifa umeweza kumuonya William Samoei Ruto na kumuomba aweze kusitisha ule mchakato ambao anaendelea kuwafukuza na kuwatimua wananchi kutoka upande wa msitu wa Mau, mahala ambapo wanajua kwamba ni kwao. Na nielewa, mahala ambapo wanajua ni kwao, kwa sababu wale walishapewa mpaka title deeds, hatimiliki, kwamba kule ndiko kwao. Na William Ruto kipindi ambapo alikuwa ni mbunge wa Eldoret North, yeye ndiye alikuwa anawatetea kwamba wasije wakafukuzwa kutoka mahala pale. Sasa hivi ameweza kuclinch kiti cha urais, yeye ndiye anawafukuza. Lakini sasa hivi mashirika matatu yameweza kumkataza. Na sasa hivi mashirika hayo yanamwambia kwamba Bwana Ruto anaenda kinyume na maagizo ya United Nation ambayo yanasema kwamba kila community iko na uhuru wa kuishi mahala ambapo wanataka. Na Ogiek waliweza kukua confirmed kwamba msitu wa Mau ndipo kwao. Sikiliza, tuendelee mbele mtazamaji wangu, hapa hivi tunasemezana. On Wednesday, three international organizations called out President William Samoei Ruto's administration over ongoing eviction in Mau Forest. The organization led by Amnesty International called upon the Kenyan government to halt what they termed as a forceful eviction of the Ogiek community in the vast land. Amnesty International issued the joint statement together with Minority Rights Groups International and Survival International. According to the three global rights organizations, more than 700 people have already been displaced. Unasikia mtazamaji wangu? Haya mashirika matatu. Shirika la kwanza linafahamika kama Amnesty International ambalo limeweza kumwonya Bwana William Samoei Ruto. Shirika la pili linafahamika kama Minority Rights Groups International wameweza kumwonya Bwana Ruto dhidi ya ule mchakato wake anaofukuza watu kutoka upande wa msitu wa Mau. Shirika la tatu linafahamika kama Survival International ameweza kumwambia kwamba wale watu ambao unafukuza kutoka msitu wa Mau Forest, kumbuka kwamba na wao ni binadamu, wako mpaka na watoto. Kipindi ambapo unawafukuza kwamba waweze kuondoka mahala ambapo panaitwa Mau Forest, wataenda wapi? Kwa sababu pale ndipo wanajua kwamba ni nyumbani. Na hatuwezi tukasema eti kwamba anawafukuza kutoka msitu wa Mau Forest angalau waweze kufanya kitu ambacho ni cha maana. Hapana, anawafukuza kutoka mule ili aweze kuuza shamba lile. Tayari ashapiga shamba lile mnada kuelekea upande wa Netherlands pamoja na Saudi Arabia. So mtazamaji wangu, imefika mahala ambapo hatujali maisha ya binadamu, lakini tunaabudu pesa. Tunawafukuza binadamu ili tuweze kuuza mashamba yale. Na ndio maana haya mashirika ya Amnesty, Survival pamoja na Minority Rights Groups wameweza kuingilia kati na kumtaka Bwana William Samoei Ruto kusitisha huo mchakato mara moja, kwa sababu anakiuka haki za kibinadamu. Hata jamii ya Ogiek inazo rights za kuweza kuishi upande ule wa msitu wa Mau. Unajua Bwana Ruto anatumia kisingizio kwamba anawafukuza wananchi wale kutoka upande wa Mau Forest ili aweze kuconserve forest kwa sababu ndio inatupea maji, lakini tunajua nia yake. Ameuza shamba lile kuelekea Netherlands, wale waweze kupanda miti alafu wampee pesa. Ni leo Maina, na ni kitu cha ukweli, sikufichi mimi nakwambia ukweli. Kuna wale ambao wanaona tunachukia William Samoei Ruto ndio wataona kwamba tunazungumza mambo ya ukora, lakini wale ambao wanaona kila kitu ambacho kinaendelea hapa nchini wanaamini. Ruto's administration was told that the forceful eviction contravened the indigenous population protection of cultural rights as guaranteed by the constitution. Additionally, the displacement of the Ogiek community contravened the United Nations guideline principles on the internal displacement. Hao wameweza kumwambia kwamba kumbuka kwamba kipindi ambapo unafukuza hawa watu kirasmi, ha? Kipindi ambapo unafukuza hawa watu kirasmi, kumbuka kwamba you are going against their rights ambazo zinasema kwamba hata wao wanafaa kuishi mle. Ruto's administration was told that the forceful eviction contravened the indigenous population protection of cultural rights as guaranteed by the constitution. Mpaka constitution ya Kenya inasema kwamba hawa watu wako na uhuru wa kuishi mle, lakini nimeweza kugundua kwamba Ruto aliweza kucapture mahakama kitambo, so ndio maana anafanya vitendo venye anataka. Na nielewa, as long as yeye umeweza kumpea pesa, yeye anafanya tu kitu chochote kenye unamwamuru. Hata wewe sasa hivi umeweza kumpea mabilioni, uweze kumpea mabilioni, umwambie fanya kitu fulani, anakifanya mara dhati. Na ndio hawa Amnesty wanamwambia kwamba katika huu mchakato wa kuwafukuza watu kutoka upande wa Mau unaenda against the United Nation Human Rights Principles of Internal Displacement. Kumbuka kwamba mwezi ilikuwa ni mwezi wa ngapi? September I think. Mwezi September si ndio mwezi wa 9. Bwana Ruto aliweza kutoa masharti ya lazima kwamba watu wale waweze kufukuzwa lazima na sio tafadhali, wafukuzwe kutoka kwa ule msitu wa Mau Forest ili aweze kufanya biashara zake zenye anaona. Barua hiyo kutoka upande wa Amnesty International, Survival Human Rights pamoja na shirika lile lingine liliweza kusema kwamba the forced displacement constitute a severe infringement of both local and global legal norms, in addition to being a gross violation of human rights laws, the organization stated. Wanamwambia bwana, usije ukadhani eti kwamba kile kitu ambacho unakifanya uko right. Hapana, you are wrong, you are doing wrong. You are doing wrong. It was noted that in November, the Ogiek community pleaded with the national government to be incorporated into the conservation of the Mau Forest. Just imagine hawa watu peke yao ambao wanaishi kule msitu wa Mau, mahala ambapo wanafukuzwa, waliweza kuomba kwamba tafadhali serikali, ingekuwa ni vizuri muweze kutujumlisha katika hii harakati yenu yenye mnasema kwamba mchunge msitu wa Mau Forest. Sisi tuache tukae mule, hatutakata miti yenu, lakini sisi tutakuwa mstari wa mbele kuweza kuchangia tupande miti. Lakini serikali haikusikia hilo, ikaweza kuwafukuza mara moja. Kenya's implementation of the Climate Changes Amendment Act, which allows President William Samoei Ruto administration power to participate in the carbon market, has raised questions about whether the government will use the act to exploit indigenous lands. Watu wasipochunga, mtaanza kunyang'anywa mashamba yenu, waanze kupanda miti hapa, ili mradi tu apewe pesa kutoka rubaa za kimataifa. Kitu ambacho tumeweza kugundua, huyu mjamaa anaabudu pesa. Msipochunga mtaweza kunyang'anya mashamba. Sasa kama Ogiek community wenye walikuwa wamepewa mpaka title deeds, hatimiliki za mashamba. Sababu nakumbuka kuna kipindi 2008 Bwana Ruto alikuwa anapiga kelele eti kwamba wale watu walikuwa wamepewa mpaka title deeds, wanaishi kule. Sasa hivi ameweza kuenda kinyume na title deeds, anawafukuza. Ni kumaanisha hata ataweza kuja kwa shamba lako kunyang'anya shamba yako, aanze kupanda miti ili mradi tu weza kupewa pesa kutoka rubaa za kimataifa. On September 30th, President William Samoei Ruto ordered the immediate eviction of people living in the Mau Forest. Kitu ambacho nimekuelezea hapa hivi, Bwana Ruto aliweza kutoa tahadhari kwanza kwamba kila mtu aweze kuhama kutoka msitu wa Mau. Na nielewe mtazamaji wangu. Na kipindi ambapo wanatoka mle, akatuma maafisa wa polisi kesho yake. So unaona alizungumza haya tarehe 30 Septemba. Tarehe 1 Novemba akatuma maafisa wa polisi. Wakaanza kuchoma nyumba, wakaanza kubomoa makazi, wakaanza kubomoa kila kitu. Wanatupa mattresses hapa na pale, na ni kipindi cha El Nino. Serikali haitaki kujali mahala ambapo watoto wale watakaa. Na kipindi ambapo alikuwa anaingia serikalini, mtazamaji wangu, aliweza kusema kwamba atakuwa anachunga kila rights ya Mkenya. So he has gone against the rights of the Ogiek community because Ogieks, they are Kenyans. They are not intruders, they are Kenyans. He has now gone against. Sasa wale watu wataenda kuishi wapi? Waende kulala na watoto wao kando kando ya mabarabara? Kipindi ambapo anawafukuza kutoka kwa msitu wa Mau Forest. Waende kulala katikati ama chini ya barabara, kando ya barabara, chini ya mitaro ya kupitisha maji. Badala serikali ichukue hata pesa kidogo hivi wanunue mashamba wajenge. Wajenge hata karumu kamoja kamoja hivi, kila mtu apewe angalau wajistiri. Mtazamaji wangu, do you agree with this letter from Amnesty International, Survival International pamoja na Minority Human Rights International ambao wameweza kumwomba Bwana William Samoei Ruto aweze kusitisha ule mchakato wake ambao ni wa lazima, ambao anawafukuza jamii ya Ogiek kutoka msitu wa Mau Forest? Na cha kushangaza, unajua anawafukuza wale watu kutoka upande wa Mau Forest akiwa na nia ya kuuza shamba lile. Tayari ashapiga mnada kuelekea Netherlands ili ile Netherlands iweze kupanda miti hapa nchini. Na ndio hii umeona amekuwa akikimbia kimbia kuelekea upande wa Dubai COP28. Ni juu ya hii mambo ambayo ni ya climate. Ndio maana nawafukuza watu kutoka mle, aendelee kupanda miti, yeye aendelee kupewa pesa. Wazo lako ni lipi? Unaona Bwana Ruto atasikia hili ambalo Amnesty International wameweza kumwambia ama hawezi akasikia? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.